Sasa tunaenda kwenye michuano ya Afrika kwa upande wa mpira wa miguu, timu ya Tembo Warriors ikiwakilisha Tanzania. Mnahitaji bajeti ya kiasi gani na hivi sasa kama chama kimefikia kiasi gani?
Okay, kwa bajeti ambayo tunayo, kwanza tunapeleka msafara wa watu 25. Kwa maana tuna viongozi, lakini kuna partners kama baadhi ya media, lakini vile vile tuna wachezaji 15 ambao wapo ndani yake. Tunachukua huu msafara ili na sisi kwenda kupata ile uelewa wa pamoja na experience, kwa maana ya kwamba ndio mashindano yetu makubwa tena ya pili ambayo ni ya ngazi ya juu zaidi kwa nini. Kwa hiyo tumeona mahesabu yetu, tukipata milioni 200 tunaweza tukafanya hili jambo vizuri sana na tukaiwakilisha nchi tukiwa na confidence kabisa bila tatizo.
Ni katika gharama sasa za safari na kila kitu.
Gharama za safari, lakini za training, za kuweka kambi, kwa sababu sio usafiri tu bila kuandaa timu yako. Lakini gharama zingine ndogo ndogo kama za posho kwa wachezaji, at least na wao ile hali ya utaifa iendelee kuwepo katika mioyo yao wanapokuwa wanacheza hii michezo, na gharama zingine hasa za usafiri.
Na.
Mnaenda nchini Angola, ni moja ya timu ambayo imeandika historia katika mashindano haya, timu ya kwanza Afrika ambayo iliwahi kuchukua kombe la dunia ambapo ni mwaka jana tu ya.
Yes. Yes.
Unazungumzaje mashindano yenu kuelekea Angola ambapo kuna timu kama, nakumbuka Kenya ilikuwa nafasi ya 12 katika 12 bora katika kombe la dunia. Na vipi unaonaje katika performance ambayo mtaonyesha huko Angola?
Sasa kabla hajalijibu tumpokee Juma kutoka Mbagala alafu tutarejea. Karibu sana Juma kutoka Mbagala. Halo Juma.
Habari.
Salama kabisa, tupe mtizamo wako basi kuhusiana na hiki ambacho tunakimulika hapa.
Tembo Warriors.
Yeah. Endelea Juma, nakusikia.
Kama nilikuwa naomba maendeleo kwa wachezaji, naona kama wamekuwa.
Haya, asante sana Juma kutoka Mbagala, lakini unaweza ukapiga simu kawasilisha mchango wako hapa. Kwanza jibu kwanza swali la Lilian ambayo amekuuliza
Na mnaenda katika competition kubwa sana.
Okay.
Angola ana historia, timu ambazo ziko kwa nazo ni timu ambazo ni kubwa na zishafika katika stage fulani ya michuano. Unaonaje timu yako ya Tembo Warriors kuelekea katika mashindano haya?
Kwanza tulifanya research kwamba kwa nini Angola alichukua kombe la dunia, na tukagundua advantage hiyo ipo kwa Afrika wote, kwamba sehemu kubwa ya wenzetu wa Ulaya wanapokuwa na ulemavu katika mguu hawatumii magongo kutembea, wanatumia zile artificial legs muda wote. Kwa hiyo inapofika sasa wao magongo wanakuja kuyatembelea wakati wa uwanjani, kwenye mechi, kwenye mazoezi.
kwenye mechi.
Baada ya hapo wanaingia, wanaendelea na maisha yao. Sasa ile imeonyesha kwamba performance yao bado kila siku wanaonekana ni wageni kwenye nini? Kwenye magongo, zile mbwembwe mbwembwe na uwezo na skills hata physics, kwa sababu inaonekana Angola walishinda kwa sababu ya nini? Ya physics.
Yeah.
Yaani kikupiga push hivi, wewe ambaye bado ulijifunza kutembelea magongo unaweza kujikuta upo kule. Na mimi naona hiyo ni advantage kwa wote wengi wa Afrika.
Tumpokee Sharifu kutoka Njombe. Shaibu kutoka Njombe. Karibu sana Shaibu.
Bwana, nilikuwa nataka niongelee kuhusu usajili. Naona yani kidogo TFF ingejaribu kuweka mahala pazuri, sababu watu wa kigeni wanakuja yani wengi, kwa sababu hata si wa Tanzania tunashindwa kujua mpira vizuri.
Asante sana Shaibu kutoka Njombe. Haya. Ningependa ukipiga simu twende moja kwa moja kwenye kile ambacho tunakizungumza. Na mambo ya usajili ndio leo kuna kikao pia cha waziri na waandishi wa habari kuzungumzia hilo pia kwamba wachezaji mpaka wameruhusiwa kuwa 10, nini kifanyike? Je, wakipunguzwa itakuwa ni tija katika mpira wa miguu wa Tanzania? Kwa hivyo lina mada yake hilo nalo la kuzungumza pia, na ndio maana tulijadili pia kwenye malumbano ya hoja hapa ITV. Lakini hivi sasa tunazungumzia maandalizi ya michuano ya kuelekea michuano ya Afrika kwa upande wa soka la watu wenye ulemavu. Ulikuwa unamalizia Rais.
Kwa hiyo advantage ile ipo kwa Afrika wengi. Kinachoonekana, kinachotakiwa sasa kuongezeka ni zile mbinu za ushindi. Na sisi tunaamini kwamba kwa kumtumia kocha wetu, lakini kwa historia ya timu yetu, wachezaji wetu wako vizuri.
Viwango vya wachezaji.
Yaani mpira huu wameucheza kama burudani kwa muda mrefu. Kwa hiyo inapofika sasa kwenye professionalism, Tunadhani tunaweza tukafanya vizuri, tutatoa ushindani wa kutosha.
Okay. Sasa hivi sasa chama kina bajeti kiasi gani? Maana umesema mnahitaji milioni 200.
Yes, kwa kweli mpaka sasa hivi kwenye mfuko wetu sisi tuna milioni 10. Ambayo hiyo milioni 10 tumeanza na kushughulikia passport za wachezaji pamoja na viongozi ili kujiweka sawa, kwa sababu kuna taarifa zinatakiwa kupelekwa huko. Lakini vile vile hiyo milioni 10 tumejaribu kuiweka standby kwa ajili hata ya kufanya awareness zaidi, kuhakikisha tunaweza tukapata hela kwa maana ya michango mbalimbali. Ukiitwa Dodoma, hasa serikali ambayo inatusaidia sana hili, tusikwame kwamba kiongozi ameenda hata amekaa siku 3 4 amerudi, yani zile shughuli zifanyike za kutafuta hizo fedha na michango mbalimbali.
Za chama. Okay. Na mmejaribu sasa kushirikisha serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT walau kuona kwamba mnapata hata nusu ya bajeti hii?
Yes. Kwanza nishukuru sana serikali. Sisi tunajivunia sana kuweka historia pamoja na serikali, kwa maana kwamba ni mchezo wa kwanza wa watu wenye ulemavu kufanyika Afrika Mashariki na Kati, lakini serikali imebeba ile dhamana na ya kifedha na material mpaka tumeweza kufikisha hilo jambo limekaa vizuri, na tunashukuru kwamba na sisi tumeithibitishia serikali kwamba tunaweza kuorganize vitu vya watu wenye ulemavu na vikakaa vizuri hasa kwenye michezo. Kwa hiyo tunarudi tena kwao na tulishawaomba kwenye risala mbalimbali na tumetoa taarifa na barua waendelee kutusapoti. Ukiachana na hao wadau wengine ambao tunaendelea kuwatafuta, lakini na wao waendelee kutusapoti kwa sababu wameonyesha nia ya kutoa fursa kwa watu wenye ulemavu kufurahia michezo. Lakini sisi tunaamini kwamba ni sehemu mojawapo ya kuitangaza nchi. Ukiangalia timu yetu inaitwa Tembo Warriors, tunamtangaza Tembo, lakini vile vile ni sehemu ya kutekeleza ilani, sehemu ya kutekeleza mkataba ya kimataifa juu ya haki za watu wenye ulemavu inayosema lazima tushiriki na sisi kwenye michezo, tusisubirie tu kukaa benchi. Kwa hiyo tunaamini serikali yetu ni sikivu na itatusaidia. Hatutaki kusema itusaidieje, iangalie mfuko wake itusaidie, na tunaamini itatusaidia kwa maana kwamba walishaonyesha hiyo nia na wanaendelea kuwa na hiyo nia, na niwapongeze sana katika hilo.
Kwa Mtanzania ambaye yupo nyumbani hivi sasa ana hamu ya kuwachangia walau kiasi kidogo muweze kufanikiwa, anafanyaje?
Tunayo center number ambayo tumeisajili kwa jina la shirikisho letu TAFF, yani TAF, na ni kwa laini moja tu, yani mtandao mmoja tu ambao mpaka sasa hivi ndo tumeweza kusajili, ni wa Tigo. Kwa hiyo watu wapenzi wote ambao wana nia njema na ile utashi wa kutoa fursa kwa watu wenye ulemavu kushiriki, kuonyesha vipawa vyao, lakini niseme ni sehemu ya kujenga uchumi na uimara na hata utimamu wa akili na mwili kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu sehemu kubwa tunaathirika kisaikolojia.
Okay.
Watusaidie, watuchangie kupitia hiyo namba. Unaingia Tigo Pesa, kisha ingia Tigo Pesa unachagua sehemu ya kulipa bili, kisha lipa bili unaweka namba ya kampuni. Namba yetu ya kampuni ni rahisi sana, 444888. Baada ya hapo unaweka namba yako yote ya kumbukumbu ambayo utaikumbuka, at least ziwe tarakimu 4 au 5, alafu ingiza kiasi chako 500, 1000, 2000, ambao unajua Watanzania wengi wanaweza kufanya hivyo kwa uzalendo ambao wanao.
Okay, hebu rejea tena hapo kidogo kama umemwacha mtu hapo.
Yes. Okay. Tunaanza, unaingia Tigo Pesa kwa sababu tumesajili kwenye Tigo Pesa peke yake kwanza. Unaingia kwenye Tigo Pesa, alafu unachagua lipa bili. Alafu ukishachagua pale unaenda kuchagua tena namba ya kampuni. Alafu kiingia pale namba yetu ya kampuni ni 444888. Baada ya hapo utaulizwa ingiza namba yako ya kumbukumbu, namba yote unayofikiria wewe ingiza 45 sawa, 7777 sawa, ni ya kwako ya kumbukumbu.
Kwa hata ikiwa 1 2 3 4 5 ukiweka.
Alafu baada ya hapo unaingiza kiasi chochote ambacho unafikiria kitatusaidia, na sisi hatukupi limitation. Uwe na 500, uwe na 1000, 2000, 10,000, milioni 1, sisi kwetu itatusaidia kuhakikisha tunatoa fursa ya watu wenye ulemavu kushiriki michezo na kufurahia.
Okay.
Tusibaki kwenye
Unajua
Lilian.
kushangilia.
Halidi, hapo hapo kwenye issue ya kuchangia, mimi ni mmoja wa wadau ambao waliwahi kushuhudia michezo yao. Si tu kwa wachezaji wenyewe, wanakuambia ni sehemu ambapo imewapa tumaini jipya. Unajua wengi ambao Wanacheza mchezo huu wengi ni ambao wamepata amputated. Yaani watu ambao wamepitia changamoto aidha kukatwa mguu ndio asilimia kubwa, kwa ajali, kwa chochote, au kakatwa mkono goalkeeper.
Ajali.
Kwa hiyo unaona kabisa ni wachezaji ambao wamerudishwa katika soka upya. Kwa mfano goalkeeper wetu wa Tanzania bara ambaye Tembo, goalkeeper wa Tanzania Tembo Warriors Ali alikuwa anacheza timu ya kawaida, bahati mbaya sasa hivi amerudi katika mpira.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo wenyewe wanaona kwamba wanarudisha tumaini jipya. Mimi nilikuwa naomba Tanzania waunge mkono Tembo Warriors kwa sababu ama hakika ile ni burudani ambayo haichoshi kuangalia kwa macho.
Okay. Neno la mwisho Rais kwa Watanzania wakati mnajiandaa kuelekea huko Angola.
Neno ni hilo hilo. Sasa hivi tupo kwenye hiyo kampeni ya kuomba Watanzania watuchangie, kwa sababu kwa kweli tuna nia, tuna sababu, lakini vile vile tuna uwezo wa kurudisha, wa kuleta hilo kombe. Tunamwonea tu huruma Angola, tungependa tumpe heshima yake ya kuwa bingwa wa dunia, lakini kwa sababu wao wenyewe ndio wametuita kwenye hilo mashindano, basi inawezekana tukawachafua kidogo.
Nenda kuaibishia kwao. Haya ni Kumekucha Michezo mtazamaji, basi fanya hivyo, unaweza ukawachangia kupitia nambari hizo alizotaja Peter Sarungi hapa, rais wa TAF. Unakuwa umewasilisha mchango wako na timu inaweza ikatuwakilisha vizuri huko katika mashindano ya kimataifa, alau kuitangaza Tanzania. Tembo Warriors wataelekea huko kwenye mashindano ya Afrika nchini Angola ambayo itafanyika tarehe 30 mwezi wa 9 mpaka tarehe 14 mwezi Oktoba.
Yes, mpaka 14
Unajua Halid, kwa ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati sisi ndo namba moja. Yaani sisi ndo katika ile table, sisi ndo wa kwanza, yani Tanzania, kwa sababu kwa statistics tumeweza kucheza michezo mitano, tumefungwa mmoja, tumeshinda.
kwa statistic.